Vizuri.
Lakini tunafahamu ya kwamba Mohamed Hussein hana mkataba na klabu ya Simba hivi sasa.
Alafu hao wazee Hao wazee wametuambia kwamba sisi sio wanachama.
Amefungua mazungumzo na Young Africans.
Nimekuja na kadi yangu hii na nimeshailipia mpaka 25. Sasa hao wazee, mimi nachotaka wao walisema wanatupeleka mahakamani. Sasa mimi leo natoa kauli thabiti kabisa kwamba wao wametukana kwamba sisi sio wanachama, watuombe radhi, watuombe radhi.
Unatoa kauli Kadi hapa.
Kama hawajatuomba radhi, tunawapeleka mahakamani, Tunawapeleka mahakamani hao wazee, Hao wachawa wa Mangungu tunawapeleka.
Ninyi ndio mnawapeleka mahakamani. Wa katiba. Na yeye ndo alieleza kwamba uongozi wapaswa kuwachukulia hatua kali za kisheria. Kama ukishindwa, yeye mwenyewe na jopo lake atawapeleka kwenye vyombo vya kisheria kwa sababu mmedhalilisha
Siku ya ngapi leo?
Siku ya 4 leo.
Ehe, wako wapi? Wako wapi? Waje. Tunawataka sana hao wazee. Wachawa wa Mangungu hao. Tunawataka sana. Unajua mwandishi, usiuze nafsi yako. Usiuze nafsi yako kwa ajili ya hivi visenti. Haikupeleki kokote. Hata Mangungu namshauri kama ndugu yangu namshauri kwamba Mangungu, achia ngazi, jiuzuru, heshima yako iwepo.
Kama ndugu yako
Mtu unajua mwandishi anapokufa, mtu hakuulizi una mali kiasi gani. Hamna mtu atakuuliza hivyo.
Lakini tambua mmemchagua
Lakini atakuuliza, atakuthamini kwa heshima yako ulioacha duniani.
Ajidhuru, mmemchagua wenyewe.
Ndio maana tunamsihi sana kwamba jamani, wewe achia ngazi, tuachie na Simba yetu. Wewe umetufelisha kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tuache.
Awaache.
Sasa unajua huyu mwenyekiti wa wanachama, mwandishi, leo toka 2018, unajua ni vitu hata katika dunia hamna klabu ambayo inashindwa kusajili wanachama, hamna mwandishi. Huyu mtu amefeli pabaya. Leo unajua kutosajili wanachama amenyima kipato klabu ya Simba, ambayo ni kitu yani cha kushangaza kwa kiongozi kama huyu. Leo kweli wewe unashindwa kusajili. Unajua ukisajili wanachama unaongeza kipato kwenye klabu. Ili klabu leo, angalia wenzetu walifungua kibanda pale nani Sabasaba, wanasajili pale Sabasaba. Klabu inaingiza kipato. Lakini leo huyu kwa upande wa wanachama, mwenyekiti huyu amefanya nini ambacho sisi tumemwelewa?
Labda pengine fedha za kafu zimewatosha.
Kafu ni kama tusingeingia fainali. Unajua mwandishi, usiseme kafu, hiyo ni ya baadaye, hiyo ni vipato vya baadaye. Tunachoongelea kipato cha klabu kwa upande wa wanachama. Leo akisajili wanachama anaongeza, analeta nani, tunasema kwamba mawazo tofauti kwa ambao wapo waliosajiliwa.
Lakini Muhindi Tajiri jana amezungumza kauli ambayo imeibua maswali mengi na amesema bilioni
Sasa tunakuja hapo, sasa ndio tunakuja hapo jana. Sasa kwanza mwekezaji wetu, unajua jana bana, mafumbo yalikuwa mengi.
Mafumbo yalikuwa mengi.
Yalikuwa mengi sana. Mtu ambaye anaelewa, oho, mafumbo mengi.
Wewe umeelewa nini?
Yaani unajua mtu haendi direct, lakini ameongea kwa mafumbo. Unajua mwandishi anaposema kwamba watu wawe wasiongee ovyo ovyo, hiyo ilikuwa nalenga kwa nani? Kwa wazee. Hiyo swala la kusema kwamba watu tusiwe na mihemko, tutulie, ilikuwa nalenga kwa hao wazee, kwamba hao wazee mimi nilichofanya kwenye klabu waithamini.
Na ile kauli aliyosema ya kwamba anatoa pesa, wanaosema hatoi pesa ni chuki.
Tunakuja taratibu.
Unajua wewe si unanihoji, wewe niache. Unasikia bwana kwamba watu wale wazee kauli walizotoa hazistahili. Mtu amewekeza pesa, amewekeza akili yake. Kwa hiyo hiyo kitu kweli hakikuwa hakistahili kuongelewa nao wazee. Na pia mimi nasema hivi, wajitokeze kwa hilo pia, wamombe radhi mwekezaji, kwa sababu huyu bwana jana ametamka kwamba ametoa B87. Sasa huyu mtu huyu anayesema kwamba Mo hatoi hela ajitokezee, tunamtaka tena, tunamtaka huyu mtu
warudi tena
kwamba wajitokezee na watueleze wanachama kwamba kweli Mo hatoi hela
na vithibitisho uwe navyo,
na tunataka vithibitisho. Kama kweli Mo hatoi hela, sisi tutaongea na Mo, tutadili na Mo. Lakini kwanza hao watu hao ambao wanapinga kwamba Mo hatoi hela, sasa tunataka wajitokezee na watupe uthibitisho. Hiyo ni wajibu wao. Sisi ni wanachama, washabiki, tuna haki ya kupata kinachoendelea kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, natoa kauli kwa Mangungu. Kama unanisikia, mimi nataka utueleze kwamba kweli kama Mo hatoi hela. Alafu kingine, Mo alisema kwamba yeye alikuwa mwenyekiti wa bodi, akaachia mtu aendeshe shughuli ya mwenyekiti wa bodi. Kinaeleweka. Ina maana hapo fumbo lingine hilo kwamba alikuwa anamaanisha Try Again naye amefeli. Ina maana alivyoamwachia kijiti Try Again, Try Again pia amefeli. Halafu akasema atataka kuboresha bodi ya wakurugenzi. Mimi namwomba sana mwekezaji wangu, namwomba sana kwamba alivunje bodi lote la wakurugenzi.
Avunje?
Avunje bodi lote la wakurugenzi. Pale ambao wanao watu hawafai, pamoja na hao nani mwenyekiti wa wanachama na wajumbe wake wote waondoke.
Wote waondoke.
Wote wasafishwe. Tunamwomba sana. Unajua Mo, hata sisi tunaumia, una invest kiasi hicho alafu wewe mwenyewe unakaa kimya. Kwa nini unakaa kimya? Hiyo ujumbe tunamtumia. Hela zako kama zinachezewa, waondoe hao watu. Sisi tunataka furaha, na wewe unawekeza kwa ajili ya wanachama na washabiki wa Simba wapate furaha. Kwa hiyo tunakuomba Mo pia kwamba kama unaona hao watu wanakuangusha, waondoe, waondoke. Hao watu hawataki mema Simba. Na mimi natangaza kwa umma la Watanzania, washabiki na wanachama, kwamba gazeti ya kesho ya Nipashe, jamani sikilizeni wote, mchangie gazeti la Nipashe la kesho.
Litakuwa lina
Kuna habari moto moto inakuja.
Ipi?
Tunaitangaza hiyo. Kuna habari inakuja ya moto kwenye gazeti la Nipashe la kesho.
Kuna mtu anang'atuka.
Tanzania nzima watu wanunue gazeti la Nipashe. Ndio.
Kutakuwa kuna nini?
Mtaiona wenyewe. Sasa nikisema sasa hivi wewe nunua gazeti kesho basi.
Tununue tu gazeti.
Wewe nunua gazeti.
La Nipashe.
Taarifa utazipata.
Inatoka wapi?
Taarifa utazipata.
Kwenye viunga vya Msimbazi.
Taarifa utazipata.
Utazipata wapi taarifa hizo?
Kwenye Nipashe.
Kwenye Nipashe.
Ndio.
Unaamini ya kwamba itakuwa ni taarifa za kusurprise na kushtua?
Tena vibaya mno.
Vibaya mno. Aidha ule mwiba mgumu ambao tunaulingania.
Ndio.
Mwiba mgumu. Watu watarajie.
Nakwambia nunueni kesho gazeti.
Fanya kesho magazeti yakaisha. Taarifa kama ipi hiyo?
Yameisha. Mimi sio nini, nunueni basi. Yaani safari hii tumedhamiria. Safari hii tumedhamiria.
Au taarifa ya Mangungu.
Wewe nunua gazeti nakwambia. Usiniulize. Wewe nunua gazeti. Wewe changia Nipashe basi.
Lakini ndio mlichokuwa mkikilingania.
Nasema hivi, unajua mwandishi, kweli inafika hatua mtu lazima ajitathmini.
Mnataraji labda inaweza ikawa hiyo. Kesho mimi nanunua gazeti na watu umewaambia wanunue gazeti.
Ndio.
Kesho.
Kesho yo gazeti ya Nipashe.
Kesho hiyo. Aidha mnatambulisha jitu nini?
Wewe nunua nakwambia. Wewe usiniulize maswali.
Mbona inaacha kwenye ukakasi?
Sasa hiyo kesho ndo utajua.
Hiyo kesho. Naam, kwa kweli. Musa Barakonte ameenda Yanga.
Hatukuwa tunamtaka sisi.
Mmemwania yule.
Una uthibitisho gani?
Kocha Fadlu Davids ameongea paka na wakala wake.
Una uthibitisho? Unajua sasa hivi tunaenda na data.
Siminaso video call.
Unajua mzee Malinyi, hiyo masuala ya kuongea ongea hatutaki sasa hivi.
Kazi moja.
Sasa hivi tunaenda na data. Mtu atuletee uthibitisho.
Fullback bora kwenye klabu ya Simba Mohamed Hussein amefungua mazungumzo na klabu ya Young Africans kwa maana ya kwamba wako katika lengo la kumsainisha kwa mkataba wa miaka miwili. Mnalizungumziaje hili?
Jana Mohamed Hussein ametoa taarifa kwamba pre-season anaenda na Simba.
Pre-season waondoe matumaini.
Anaenda na Simba. Yaani hilo kitu halipo.
Bana, wanaeleza kwamba imeshindikana kumpa shilingi milioni 250.
Sasa wewe milioni 250 unalinganisha na B 87 zinazotolewa na tajiri. Wewe rafiki yangu kweli. Eti jamani. Hiyo hela uliyotaja wewe kwake ni nani? Yani ni karanga.
Kwa hiyo Mohamed Hussein wana Simba watarajia atakuwepo hapa hapa kwenye viunga vya Msimbazi.
Mungu akipenda inshallah.
Mungu akipenda.
Ndio.
Mungu akipenda.
Inshallah.
Wananchi wanamchombeza huko.
Sasa unajua tatizo lao. Unajua mwandishi, kila wakati hao utopolo wanang'ang'ania wachezaji wetu ambao wanawataka wao, wanawanyemelea, ambao sisi hatuwataki.
Kwa kumali.
Mifano iko mingi, sitaki nirudie.